Hii ya milima.
Asante sana praise and worship. Thank you very much. Thank you very much and God bless you. Mnaweza mkarudi sasa. Oh, hallelujah, Mungu ni mwema. Asante sana na praise. Unaweza ukakaa kwenye kiti chako cha muujiza. Praise, mnafanya vizuri sana, mnafanya vizuri sana. You're doing well. You're doing a very good job. Mnafanya vizuri. Mungu awabariki sana. You are no. You are too much. Yes, because of the grace of God upon you. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Asante sana. Asante sana. Basi tuombe. Mungu Mwenyezi, unaishi na kutawala, mamlaka ni yako na uweza na nguvu. Unastahili Bwana, unastahili Bwana kupokea utukufu, mamlaka na enzi, kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu. Jina lako ni Jehova, na sisi Mfalme tunanyenyekea sana, tunashuka chini sana, ili kwamba wewe uinuliwe. Hatuna kilichoko mkononi mwetu, lakini Mfalme, kwa jina lako tutasimama. Haya ni maombi yetu, hizi ni dua zetu, kwamba unapowatembelea wengine na sisi usitupite Bwana, usitupite siku ya leo, usimpungukie kila mmoja wetu aliyetia mguu wake mahali hapa ili kusikia siri zako za mbinguni. Sante Mfalme, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko hapa. Thank you Lord, because your Holy Spirit is here. Yuko hapa wakati huu. He is hovering around us. Anatembea katikati yetu, anatembea katikati yetu Bwana. Usitupungukie Mfalme neema yako. Sante kwa sababu wewe ni Bwana. Sante kwa sababu wewe ni Mungu wa miungu. Sante kwa sababu uko mahali hapa. Lihimidiwe jina lako Bwana. Sante Bwana. Thank you Lord. Sante Mungu wa miungu. Ni katika jina la Yesu, na kila mmoja aseme amina. Hiyo ni amina kwa ajili ya bwana harusi na bibi harusi. Hiyo ni amina kwa ajili ya mkoa wetu ambaye ni mzuri sana. Imeshuka kabisa, imekuwa ya katibu kata hiyo sasa. Amen. Yes, yes, yes. Hiyo ndio amina ya Bwana wa majeshi. Tunaungana jeshi wote la mbinguni kumwadhimisha mfalme wa wafalme, yeye aliyechinjwa kwa sababu yetu. Amen. Shalom. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametufanyia nafasi na tutazidi katika nchi. Bwana ametufanyia nafasi. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie kimoyomoyo hivi, mwambie kimoyo. Wewe Peter, namuuliza Nori ni kitu gani? Sasa nimekwambia umwangalie, sio umuulize kitu. Muulize, mwambie hivi kimoyo moyo, usiketi kando ya njia. Mbona Peter hujamwambia Nori? Au kwa sababu yeye ni mtoto wa askofu? Hamna. Haya mambo hayanaga mambo hayo. Hebu mtazame usoni afu mwambie hivi, usiketi kando ya njia. Kuna watu hawajaambizana hapa. Nawaona. Mwambie mara ya mwisho, usiketi kando ya njia. Maanake unaweza kwa keti kando ya njia. Nina furaha kuwaona watu wote mliopendwa na Mungu, lakini kwanza namshukuru Mungu sana aliyenipa neema na kibali kusimama mbele zenu watu mliopendwa na Mungu. Sema amina hapo. Namshukuru baba yetu wa kiroho, Archbishop Benedict Lyimo, ambaye amefanyika baraka sana kwangu, naamini na kwako vile vile ni hivyo. Nawashukuru wachungaji wenzangu ambao tumeendelea kushirikiana katika mahali hapa ili kuendelea kujifunza habari za Mungu na kukua katika kumfahamu yeye hadi utimilifu wa Kristo.
Shukuru vile vile Mungu kwa ajili ya viongozi wenzangu, wazee wa kanisa, mashemasi na viongozi wa idara mbalimbali, lakini zaidi kwa sababu yako wewe, kwa sababu umependwa sana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ni mwalimu, napenda kucommunicate, napenda kuwasiliana. Ukikaa kama uko kwenye harusi mpaka uhamasishwe na MC, mimi sio MC. Uhamasishwe, tutaachana mbali. Tutaachana mbali. Namshukuru Mungu, nimemuona ndugu yangu Ngosha. Ngosha, simama utupungie. Sema hivi, usiwe kama Ngosha. Kwa sababu tunampenda, mnamheshimu na nyinyi. Naona msijasema nilivyosema. Nampenda sana ndugu yangu huyu. Nikiwa naye huwa nafurahi sana, nichekesha, ananifurahisha kwa sababu amefanya kazi nyingi sana. Anaweza kufanya kazi yoyote. Na mwanaume unatakiwa uwe namna hiyo. Nasikia Peter? Mwanaume uwe namna hiyo kusudi mama apate vitu mezani. Nampenda Mama Kipula, hebu simama na wewe tupungie mkono. Nampenda huyu mama, ila yeye ana wiki mbili amepungua kidogo kwa Ngosha. Na Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Amen. Mungu ni mwema. Mahali hapa ni pazuri sana. Tulikuwa tunaimba, yaani natamani uendelee tu kuwepo hapa. Eti mwambie mwenzako eti ni pazuri sana. Alipokuwa akiimba Asagwile, unaona utukufu wa Mungu unashuka. Unatamani uendelee tu kuimba tu, uimba, ufurahi tu yani. Kwa sababu mahali hapa ni pazuri kama nini. Basi usiketi kando ya njia ndio ujumbe wetu wa leo. Don't sit on the roadside. Don't sit on the roadside. Usiketi kando ya njia. Basi some katika kitabu cha Marko, kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 46. Kitabu cha Marko, Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Tunatakiwa tunasema hivyo. Sio Marko ya kwanza, Marko ya ngapi? Hapana. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 10 mstari wa 46. Tuendelee mpaka ishe sura yote.
Marko sura ya 10 mstari wa 26. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Inasema, wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu,
Hebu rudi hapo. Alikuwa
ameketi kando ya njia.
Bartimayo huyo.
Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe tunaitikia Asenga. Ulikuwa Moshi bwana, umekula sana nini huko nini bwana? Itikia. Wewe ni ndugu yangu. Hizi habari zinamhusu zaidi, zinamwelezea zaidi mtu anaitwa Bartimayo, mwana wa Timayo. Hili jina mimi nikilisomaga na lishangaza sana. Sasa kusema Bar Masud, mwana wa Masud. Unaona ilivyokaa hii namna hiyo eh? Au Bar Hemela, mwana wa Hemela. Bartimayo mwana wa Timayo. Sasa huyu mtu alikuwa katika eneo linaitwa Yeriko au Jeriko, na ni mji ambao Yesu alipita sasa anaelekea Yerusalemu kwa ajili ya kwenda kusulubiwa. Nakumbuka ile habari ya mitende na akamtandikia nguo akasema hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Kwa hiyo ilikuwa katika hatua hiyo. Sasa hapa alikuwa anaumalizia mji wa Yeriko. Ndio wakati anapita, Biblia inatuelezea kama alivyosema msomaji wetu kwamba alikuwa na mkutano mkubwa.
Yaani umati wa watu. Alikuwa anatembea, kwa lugha ya sasa hivi alikuwa anatembea na msafara. Sasa pale kulikuwa na mtu mmoja kipofu. Kwa sisi tuna sasa hivi hatuiti kipofu ni katika shughuli zetu za kazi au katika shughuli zangu za kazi tunaita mtu asiyeona au asiyeona. Wale zeruzeru wanaitwa nini? Albino au watu wenye albinism. Kiwete anaitwa mtu mwenye ulemavu. Usimuite kiwete kama huko kwenye maeneo ambayo ni rasmi, ni mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo kiziwi anaitwa hivyo hivyo kiziwi, na bubu anaitwa hivyo hivyo. Sasa huyu Bartimayo, nataka nitumie lugha ya Biblia ndio tutaelewana vizuri. Alikuwa kipofu. Alikuwa kipofu. Na Biblia inasema alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Mimi kama kuna watu nawahurumiaga sana ni watu ambao ni vipofu. Kwa sababu wewe hauwezi kuona. Ukimletea samaki kibua, yani anakula hajui kwamba yani ngozi yake, yani rangi yake ikoje. Yani hajui asagwile, yani alikuwa anachezaje. Yani yeye anaona tu sauti, anaweza kusikia sauti, lakini hawezi kuona. Na hasa watu ambao wako katika mashutumu zaidi ni kama huyu Bartimayo ambaye alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa. Yaani hajawahi kuona. Ukimwambia kuna mwezi anajua hivi hivi mwezi huo ni kama pipa. Kaambia kuna jua, ili jua ili koje linaanzia wapi? Linaishia wapi? Rangi yake ikoje? Kwanza hata hizo rangi zenyewe hazijui. Kwa hiyo ni watu ambao wako katika hali ya mashutumu. Watu hao ni watu wa kuhurumiwa sana. Yaani Mungu anahitaji kuwarehemu tu. Kwa hiyo hapa tunazungumzia habari za mtu anaitwa Bartimayo ambaye alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Sasa kama tulivyosoma, huyu Bartimayo aliposikia, sema aliposikia, aliposikia ya kwamba Yesu wa Nazareti anapita, Yesu wa Nazareti anapita, alipaza sauti yake, alipaza sauti yake. Lakini cha muhimu cha kuangalia pale kwamba huyu mtu alikuwa ameketi kando ya njia. Inawezekana hata wewe umeketi kando ya njia. Yaani watu wanakupita. Hapa kulikuwa na msafara watu wengi, yaani wewe sio sehemu ya huo msafara wa huyu mheshimiwa, huyu mtu anayeheshimika sana. Inawezekana umeketi kando ya njia. Unajua kuna watu ambao wameketi kando ya njia, yaani ni kama vile haupo, yaani hata kadi ya harusi hupewi, ya mchango hupewi, yaani hamna mtu anayekuona, yaani hata kwenye familia yako, yaani you see, umeketi kando ya njia, yaani wewe ni kama vile haupo, kama vile wewe haupo, umeketi kando ya njia, uko nje ya reli, yani uko nje ya reli, yani kila mtu yani anakuona, yani hakuoni. Huyu Bartimayo kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Alikuwa ameketi kando ya njia kama vile hayupo. Lakini aliposikia kwamba Yesu wa Nazareti anasema, na mpenzi.
Kwanza ni mwana wa Daudi. Alikuwa anajua kwamba huyu Yesu ni mwana wa Daudi. Inawezekana alikuwa anajua neno vizuri Yese, na kwamba yuko katika line, yuko katika mtiririko wa kifalme. Akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yaani Biblia inasema kwamba aliposikia kwamba anapita, sema wengi watu, yani wengi hapo ndio pigia mstari, watu wengi walimnyamazisha, kwa lugha ya Kibiblia walimkemea kwamba yani anyamaze. Watu wengi walimkemea kwamba anyamaze, lakini sisi hatuwezi kuwasikiliza nyinyi, mnatukataza tusihubiri kwa ajili. No, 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 tunamsikiliza mtu mmoja ambaye ni baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo Bartimayo hakuwasikiliza watu wengi. Inawezekana watu wengi wamekunyamazisha na wanataka, kuna watu wengine wanafurahia uendelee kukaa kando ya njia. Wapo watu wengi wanataka uendelee kukaa katika hali ya mashutumu, upate kuendelea kukaa katika hali ulionayo. Watu wengi, lakini Bartimayo hakuwasikiliza wao, akapaza sauti yake, akapaza sauti yake. Sasa ukisoma pale chini, Biblia inasema Yesu akasimama. Hebu nyanyua mkono kama uko tayari kumsimamisha Yesu afanye vitu vyako leo. Yes, Stefano alisimamisha mambo ya mbinguni kule, vyote vikasimama wakati anapigwa mawe. Aliposimama akasema, mwite, mwiteni, mwiteni. Wale wale, sema wale wale, yaani wale watu ambao walikuwa wanamwambia nyamaza, waliokuwa wanamkemea kwamba nyamaza, watu wale wale wakasema, jipe moyo, anakuita. Kuna watu waliokuwa wanakunyamazisha, wanakukemea, siku ya kwanza kuinuliwa watakwambia jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo mpendwa, sisi tulijua tu wewe sio mtu wa hivi hivi, hebu jipe moyo, hebu jipe moyo. Ni wakati wako umefika sasa. Wakati huo ni wakati wa kuondoka kutoka kuwa kando ya njia. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwa wanakukemea wale wale ndio wanasema tulijua tu wewe sio mtu wa kuishia hapa. Tulia, nilikuona katika ndoto, mwingine atakuwa nilikuona katika maono, nilijua tu. Hebu jipe moyo, endelea, jipe moyo, jipe moyo. Wakati huo nakukemea, wakati unatoka Mwanza, wakati unalala kwenye daraja, wakati daraja kwenye daraja wanakukemea ubaki hapo darajani, lakini wakati Yesu akisimama akasema mwiteni aje hapa, jipe moyo mpendwa, jipe moyo, jipe moyo. Wanakupungia na kitambaa, jipe moyo. Mungu anakuona. Yes. Si tulijua tu kwamba utaenda mpaka Korea, tulijua tu, tulikuona kazi zako unazofanya hapa ofisini, hebu jipe moyo. Lakini mwanzoni hao ndio watu wengi. Kuna watu waitwa watu wengi, yaani wanataka hivyo uendelee kukaa kando ya njia, lakini hebu inuka, inuka, anakuita, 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 anakuita. Sasa nampenda Bartimayo. Bartimayo alipoambiwa hivyo, kitu cha kwanza alitupa vazi lake. Yes! Unajua vazi ndio linalokutambulisha. Yaani kutokana na vazi lako anajua huyu ni mtumishi wa Mungu, wanajua huyu ni askari, wanajua huyu ni mwokota makopo. Vazi lako ambalo umevikwa, your cloak, your mantle, yaani ile inakuthibitisha kwamba wewe ni mtu una namna gani. Bartimayo alijua kwamba sasa mambo yangu yamebadilika, upepo umebadilika. Angelikuwepo mchungaji Vero angesema hali ya hewa imebadilika hapa sasa. Asingeenda na vazi lile lile la kuombaomba mbele ya Yesu. Anakwenda sasa mbele ya Bwana wa mabwana, anakwenda mbele ya Simba wa kabila la Yuda, anaenda mbele za Mnazareti, mwana wa Daudi. Huyu mwana wa Daudi ameshabadilisha hewa hapa. Kuna mtu nilikuwa nafanya naye kazi akaitwa Butiama, mkuu wa idara yetu wa shughuli zetu katika mkoa wa Mara, akaitwa Butiama kwa Nyerere. Alipoitwa akapewa Land Rover ikampeleka mpaka Butiama. Sasa kuna kesi alikuwa ameisuluhisha ya mambo ya ndoa. Kuna mwanamke mmoja alikuwa amekosea sheria, akamwelekeza vizuri tu, lakini yeye hakuridhika kwa sababu ni mtu wa kule kule, akamfuata huyo mheshimiwa wa Butiama. Alipofika pale, no, alikwenda na Land Rover ya kawaida tu, wakati huo ni miaka ya nyuma kidogo. Na huyo mzee naye mzungumzia alikuwa na utisho. Nafikiri kuna marais kama wawili hivi ambao wamekuwa na utisho sana. Ilikuwa Magufuli na yule bwana, na yule mzee wa kwanza alikuwa na utisho, yani akikuangalia machoni hivi natamani dunia ipasuke. Kwa hiyo alipoitwa, kitu cha kwanza aliwaambia, niagieni familia yangu, nimeitwa Butiama, sijui kuna nini. Sijui kuna nini, niagieni familia yangu, mwambie nimeitwa na kulikuwa na simu, niagieni. Kwa hiyo akapewa Land Rover akaenda kumkuta yule kiongozi. Alikuwa anacheza bao, alikuwa anapenda sana kucheza bao. Tum, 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 tum. Ki, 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 ki. Kufika akamwamkia, shikamoo. Alikuwa anaitwa ndugu, sio siku hizi. Alikuwa anaitwa ndugu, kuna jina majina ya siku hizi. Shikamoo ndugu kiongozi. Mwangalia usoni hakuitikia, akaendelea kucheza. Akasema hapo ndio akawa ameshaloa mwili mzima. Nimekwambia huyo mtu alikuwa anatisha, eh? Huyo kiongozi alikuwa anatisha sana. Sasa anasema wewe ndio unasambaratisha ndoa za watu, eh? Yeye ni mfanyakazi mwenzangu ofisini kwangu. Tulikuwa tunafanya naye, baadaye alihamishwa kutoka tukawa tunafanya naye kazi mimi. Akaelezea vizuri kilichotokea. Na wakati anasema alivyoingia pale kuna watu walikuwa wamesimama kama watu 30 wamesimama wote. Yeye amekaa anacheza, watu wamesimama huku na huku. Alivyoelezea vizuri nikaona, akaona yule kiongozi anatikisa kichwa. Akasema, we mama, unakuja kunisumbua kumbe kwa mambo ya kipumbavu. Hebu ondoka hapa. Basi wakamzoa zoa yule mama akamuondoa, akasema kijana, chapa kazi. Akasema alivyotoka pale sasa, hawa waliosimama walikuwa hawajui, nafikiri labda amepewa ukuu wa mkoa au amepewa waziri. Kwa hiyo hongera sana bwana, hongera. Ikabadilishwa gari la Land Rover, ikapewa gari la Land Rover nyeupe na viti vimepambwa vizuri sana vyeupe, yani wengi wanajizuia hata kupiga saruti, yani wanaona huyu nafikiri. Kwa hiyo Bartimayo alipoambiwa mwiteni, alafu aliruka. Oho, aliruka, eh? Ha, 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 ha. Yaani alivyoambiwa kwamba unaitwa, baada ya kutupa lile vazi aliruka. Unajua mtu ni kipofu sasa, huyu haoni anapokwenda, najua tu sauti imetokea upande huu, lakini spidi aliondoka pale, kama Biblia, eh? Kuna neno la Kiingereza hapa linapatia vizuri sana hii. Oh, his strength, oh, his strength, his strength, yani strength, his strength, yani aliruka, aliondoka mwendo wa mende, anajua spidi ya mende. Basi haitoshi, spidi ya ngiri tu turbo ndio alitoka nayo hapo chini alipokuwa Kando ya njia. Yesu alipoona hivi, kwanza amevua ile vazi. Unaona lile vazi alivyolivua, akasema, Biblia inasema hivi, Yesu akamjibu, sio akamuuliza. Yesu akamjibu, nikufanyie nini? Yeye alikuwa hajasema kitu, lakini Yesu ameshaona imani ya huyu Bartimayo, akamjibu, sio akamuuliza, akamjibu, nikufanyie nini? Kwa sababu alishaona jinsi alivyonyanyuka mwendo ule, jinsi alivyong'ang'ana kuita na jinsi ambavyo hakuogopa. Unajua wakati mwingine tunaogopa watu, tunaogopa watu ndugu zangu. Sijui, inawezekana mimi ndio mtu wa kwanza kuendea kupeleka mahali uchagani bila kutoa pombe. Inawezekana. Yes, nilisema hamna pombe itakayokwenda kule. Mahali yangu hii hapa, pelekeni mtafanye. Mimi siji kwanza huko. Siji huko kwanza. Nikampatia mtu mmoja akatumia. Sasa uzuri mahali niliyotoa, ila mtu aliyepeleka akapanda ndege, yani ikazidi na mahali yangu mwenyewe. Uchagani, Wachaga hoye! Wachaga hamumo humu ndani. Hata mke wangu mwenyewe. Jamani, tafuteni ukooa Uchagani, msiende huku Usukumani. Usukumani utapigwa ng'ombe 50 mwanangu. Kornelio, ng'ombe 50 jiandae hapo. Na akiwa mweupe zaidi kama Grace hapo jiandae zaidi. Ngosha mwenyewe alikimbia huko. Tafutiwa Geita, yeye akaja kuoa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo huyu ndugu Yesu akamwambia, akampa majibu, unataka nikufanyie nini? Akumuuliza, yaani nataka nikufanyie nini, ilikuwa ni majibu tayari hapo. Akasema, mwalimu, nataka nipate kuona. Kwa hiyo leo aha, baada ya kupona pale, Biblia inasema hivi, baada ya kupona aliingia kwenye njia na hebu mshangilie Mungu kwa ajili ya Bartimayo. Yaani kwa mara ya kwanza akaingia katika njia. Kwa mara ya kwanza akaingia katika njia. Akaingia naye katika njia na akakanyaga mwendo kuelekea Yerusalemu. Yaani zile nguo alizotandikiwa Yesu na yeye kwa mara ya kwanza akazitandika, akazikanyaga juu yake. Yes, Mungu anapobadilisha hali ya hewa, yaani uliokuwa umeketi kando ya njia, unatandikiwa nguo, unakanyaga, unaelekea Yerusalemu. Kwa sababu naye ameingia katika sehemu ya msafara kutoka Yeriko kuelekea Yerusalemu, naye yumo njiani. Kwa hiyo kuna siku, hebu mtikise jirani yako, mwambie kuna siku. Usitikise tu wachungaji, msitikise wachungaji. Neema, asikutikise. Angalia sana, atukutikise kwa uimbaji tu, lakini sio kwa kutikisa. Mshike bega, mtikise. Anasema usiketi kando ya njia. Msiba, mtikise, ngosha. Nakufahamu, mtikise kabisa. Tikisa, mwambie usiketi kando ya njia. Usiketi kando ya njia. Meji yako bwana, tikisa. Mtoto wa Hemera tikisa. Asa Gwira hata kama naimba vizuri mtikise huko. Yuko nani? Tikisa yeye. Unajua kuna kitu kinatuzuia, kinatufanya tuendelee kukaa kando ya njia. Ni kwa sababu hatujaweza kuvua mavazi yetu ya zamani. Sema amina ya kutosha. Ni kwa sababu hatujaweza kuvua mavazi yetu ya zamani. Yaani unataka uondoke kando ya njia, halafu uondoke umbea wako uende naye. Yesu wa namna gani huyu? Labda wewe ni Bar Yesu. Maana kuna Bartimayo na Bar Yesu. Bar Yesu atakupokea, lakini Yesu hawezi kukupokea kwa sababu wewe unashindwa kuvua vazi la umbea, vazi la ushambenga, vazi la uzabina zabina.
Uzabizabina, mimi Kiswahili changu ni cha bara. Uzabizabina. Maneno mengine magumu. Vazi la umbea, yani mtu akikuona wanajua huyu ndio vazi lake. Huyu ndivyo alivyo. Yani huyu akiona ndio vazi lilojivika. That's how you are. Yani hii ndio vazi lako ulionalo. Sasa nataka uende kwa Yesu, yeye utakushangaa. Kwa hiyo watu wengi tumeshindwa kuondoka kando ya njia kwa sababu tumeshindwa kuyavua mavazi yetu. Kule mbinguni waliingia ambao mavazi yao yameoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Amen. Mbinguni hakiingii kinyonge wala kifanyacho machukizo. Kwa ile vazi letu, vazi lako ulionalo, the kind of cloak that you put on, yani ile vazi ulionalo, hapana. Mungu anapokusema kuangalia anasema no, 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 huyu bado, huyu bado, huyu ni mwizi, huyu ni mwongo, huyu ni mwasherati. Sasa nataka uondoke kando ya njia uende wapi? Lakini siku utakayoamua kwamba navua hili vazi, yes, Mungu sio mwongo, Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Ahadi zake ni hakika na kweli. Kama mvua inyeshavyo kutoka mbinguni hadi kwenye ardhi, maneno yake hatarudi bure, yatatimiza mapenzi yake, yatafanya kama alivyosema. Yaani kabisa, yaani kama Bartimayo kabisa. Unajua tunakaa hapa tunasema turejeshe, turejeshe, turejeshe. Huu ni mwaka wa urejesho. Kama mavazi yako, kama vazi lako hujaweza kuliacha ukavikwa vazi jipya, if you not put on a new mantle, kabisa kabisa sahau. Lakini siku utakapotupilia mbali vazi lako la zamani, vazi la kukaa kando ya njia, na wewe utaingia njia kuu kabisa kabisa, utaingia njia kuu kabisa. Hawezi kukuacha hivyo, lazima kaji hata kabodaboda basi, haka kamkopo katakuja pale, kiasi kwamba walio katika njia kuu wakifika kwenye mataa na wewe unasimama hapo, na wakizubaa unawaacha hapo vile vile, unaondoka. Kwa bodaboda unaweza ukipenda unaweza kusimama kwenye mataa, usipotaka unaweza kuondoka ukawaacha vile vile. Hao ndio mabodaboda hao sasa. Yaani hiyo ni bodaboda. Anaweza kuletea bajaji. Na wewe unaingia katika njia kuu. Unaingia katika njia kuu. Yes. Njia kuu. Unaingia katika njia kuu, anaweza kuletea kitu kingine mwanangu. Kitu kingine. Akuletea cha pili. Unajua kwenye Deuteronomy, ya Kumbukumbu la Torati nasema baraka hizi zitakujia na kukupata. Yes, hizi baraka zitakupenda Kiingereza. So these blessings will come and overtake you. Yaani kuovertake, yani upendo wa Mungu wanizunguka huku na kule, huku na huko kama mawi. Upendo wa Yesu. Yaani unapo Bwana Yesu kila unakokwenda unamkuta. Yaani zimesha ku overtake zile baraka. Zile baraka za Mungu zina ku overtake, na ukienda huko unazikuta ziko. Yaani unabarikiwa maisha, ukienda mashambani unazikuta ziko. Ukienda mjini ndio kabisa. Hizi ndio baraka za mtu ambaye amekubali kuvua vazi lake na kulitupa. Tena vazi hilo inawezekana kuokotwa tena mtu yeyote, labda watu wa jiji la Yeriko. Nasema ile nani? Ah, Bartimayo. Kwani yuko wapi siku hizi? Ilikuwa tulikuwa tunamuona muombaji mmoja yuko hapa. Unajua kuna watu waweza kudharau tu kwa sababu umekaa kando ya njia. Eti sema amina ya kutosha. Wanaweza kudharau tu, they can look upon you. Wanajua kwamba wewe ni kwa sababu umekaa kando ya njia. Hata wale wakoma wanne. Wale wakoma wanne walidharaulika sana tena kwenye jamii ya Kiyahudi, watu wenye ukoma yani kama vile umeshakufa tu. Kabisa kabisa. Yaani ulikuwa unakaa nje ya mji, yani kama wewe hutakiwi kuishi hata mjini. Lakini siku waliposikia kwamba kuna Washami na wakajadiliana, wakasema tukikaa tukienda mjini kuna njia tutakufa. Basi ngoja twende kwenye kambi ya Washami.
Walipoondoka wakikanyaga namna hii, nasikia kishindo, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Washami hivi. Kumbe watu wenyewe Washami wako hapa. Ye. Ho! Na magari yao wakaacha na vyakula na kila kitu. Hebu leo Mungu akutokee. Leo hii tunakwenda kuvua vazi la zamani. Leo hii tunakwenda kuvua vazi tufanye tukae kando ya njia. Leo hii tunaenda kuingia kwenye reli. Tunaenda kuingia kwenye njia tena kwa upya. Wale jamaa wakoma wakachukua vitu. Wakasema walikuwa na moyo wa huruma, roho ya kimungu. Akasema sio vizuri. Tukachukua vitu vyote hivi. Lazima tuwarudie na wenzetu. Wewe nafikiri waliwaangalia tena kama vile walivyokuwa wakiwaona. Walivyokuwa wanawaona. Hebu Sundi njoo. Hebu Grace njoo. Njoo na wewe, njoo nyote wawili. Nyote Wanyamwezi. Njoo. Simama hapo. Hebu na wewe ni Mnyamwezi? Njoo basi hivi hivi. Njoo hivi. Mimi hapa ni mkoma, eh? Sina kitu, niko nje ya mji. Hebu ingiza kwamba unaniangalia kwa dharau. Hebu ingiza niangalie chini hapa nilipo, au nitoe koti. Haya, niangalie sasa kwa dharau. Hebu nionyeshe madharau. Dharau niangalie tangu chini kwamba hamna kitu hapa. Haya bwana. Acha mambo mimi, unaona mchungaji siwezi kumdharau. Wewe je? Haya, niangalie kwa dharau sura. Mimi si kaka yako. Niangalie kwa dharau. Hebu niangalie kwanza, face me. Niangalie kwanza. Niangalie. Basi niangalie kwa dharau. Mimi ni mkoma sasa, ni mkoma sasa niko hapa. Niangalie sasa. Nataka nikuchumbie. Nataka nikuchumbie. Ayo sister. Sister wewe mwanangu, wewe mimi mkoma mwanangu, lakini mind. Roho langu limekutondokea. Tena ni wa kabila lako mwenyewe, yani moja kwa moja ndani kwa ndani nimekunyongotea moyo wangu. Niangalie kwa dharau sasa. Ah, ndio hivyo. Mbona nitakufuata tu? Hebu nenda kakae. Hapo nitakuja nyumbani kwako mwenyewe. Haya. Lakini nataka unidharau kabisa, yani nionekane sina thamani kabisa. Mimi niko hapa ni mkoma. Na wewe vile vile mweupe ndio nataka mimi nyumbani kwangu. Hawezagi. Kwa hiyo nikakuoe moja kwa moja. Kama uweze kunikataa basi twende moja kwa moja. Nani anajua kuigiza kumniangalia kwa dharau? Wewe unaweza? Kwa kila mtu hawezi humu ndani. Huyu hapa, huyu anaweza, huyu anaweza. Tena wewe na umri wako na sana nalingana wa kwangu. Nitakuja kwa Sagwile mdogo tu. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Yaani nyinyi mnaongea lugha gani? Kihe kamwene mnogage mwe mimi mwenyewe. Nataka nikupeleke pa nyumba. Nikuoe. Ai, haya bwana. Sasa hii familia ya Sagwile imebarikiwa sana hii. Na familia ya Sundi inajitahidi. Yaani huyo ndio anavyoangalia mtu ambaye ameketi kando ya njia. Mtu aliyeketi kando ya njia watu na kuangalia namna hiyo. Wakoma waliangaliwa namna hiyo. Lakini ilipofika siku yenyewe, tulijua tu pamoja na ukoma wako upo, lakini sio kama ule wenyewe. Yaani alafu wewe, yani sio kama wa Naamani. Naamani ukoma wake, Naamani ukoma wake ni mbaya sana mpaka akajichovya mara 7. Wewe wa kwako. Ukisha kuwa na hela, ukisha kuwa na hela wakati huo wale wakoma wanne wana michuzi wanasema kwenye akaunti yangu zinasoma, yes, naweza nikakulipa bilioni 1 sasa hivi kwenye harusi. Kuna Huko kwetu wa kuchapa chapa. Chapa, yani mkoma anaingia kwenye harusi anaanza kuchapa. Chapa, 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 chapa. Nakwambia wewe ni mkoma, lakini kwa kweli mkoma wako tunauelewa. Sio. Bwana Yesu asifiwe. Watu wataanza kukuelewa. Watu wengi wataanza kukuelewa. Utaanza kusomeka. Watakwambia wewe, tunakuomba wewe mwenyekiti wa kikao cha harusi. Kwa mara ya kwanza wewe hujawahi kuhudhuria harusi yoyote. Yaani siku ya kwanza baada ya kuchapa chapa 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 wanakwambia wewe utakuwa mwenyekiti wa kikao cha harusi. Haleluya. Yaani kwa hiyo leo tunakusaidia, tunaenda kuomba. Hebu cha muhimu, vua vazi lako. Vua vazi lako. Animalizie na mtu mmoja. Unajua tunajichelewesha sana. Hili somo nimelipata wiki iliyopita. Nori anafundisha rohoni. Eti tukasoma mstari, mimi nikang'ang'ania hapo hapo. Yaani nikaana mwambia Pamba, unaona huu hapa mstari? Unaona huu hapa? Pamba anaelewa vizuri. Yaani mimi anaendelea mambo mengine nimeshapata baadhi ya Bartimayo, nika relax kabisa. Na siku hiyo nikaambiwa utahudumu siku ya Jumapili ya leo. Unaona? Na masomo yangu kama tatu nimeandaa siku za nyuma huko yote nikatupa yote hapa hapa. Huyu Bartimayo mwana wa Timayo huyu huyu nataka nione vitu vyake alivyofanya. Kama alitupa vazi, kama alitupa vazi ameenda kuitupa. Wakati Noria anaendelea kuendelea, mimi nimeshamaliza kupata vya kwangu. Nimeshamuonyesha na mchungaji Pamba. Mimi naendelea tu kubarikiwa wiki nzima hii, nabarikiwa, najihubiria nikiwa bafuni, najihubiria nikiwa safarini, nikiwa ofisini kwangu. Nataka na mimi niwe Bartimayo. Nimechoka ndugu yangu. Nimechoka kuishi namna hii. Hapana, nataka niondoke hapa nilipo. Kama naniona nimefanikiwa mimi bado sana. Ndugu yangu Aaron, hebu njoo. Nampenda huyu ndugu. Nampenda huyu ndugu. Alafu ana karama ya muziki. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Tutaongea mengine. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Kwa hatujawahi kufika. Paulo mwenyewe alisema sijawahi kufika. Sijidhani kwa nimeshafika, na kaza mwendo ili hatimaye nipate mede ya thawabu. Yes. Kwa hiyo hatujafika bado sana. Masudi mwenyewe hajafika. Kuvaa suti za Israeli sio tosha. Bado. Bado atakiwa zije za Taiwan sasa, ama vijana wadogo. Mwingine Thailand, mwingine Taiwan, Taipei na Hong Kong. Zinakuja zote hizi. Ndio atasema sasa. Bado, bado. Unajua tunajichelewesha, hii ndio point yangu ya mwisho. Tunajichelewesha sana. Na siku nilipewa neema vile ya kusimama mbele ya watu watakatifu wa Mungu. Tukawa tunaangalia ile jamaa wa kwenye birika la Bethesda. Bethesda. Mwalimu mwana, hebu tamka vizuri. Hebu tamka wewe vizuri. Sasa. Neno la Kiebrania. Sasa kulikuwa na ndugu huyu naye alikuwa ameketi kando ya njia. Alikuwa ameketi kando ya njia kweli kweli. Miaka 38 anaumwa. Halafu yeye ni kulaumu tu. Anaambia nikufanyie nini? Najua tofauti ya yule jamaa na Bartimayo. Anasema mimi nipate kuona basi. Yule kwenye birika la Bethesda. Yeye alipoulizwa sema, Bwana, mimi sina mtu wa kuniingiza kwenye birika linapotibuliwa na malaika. Wewe unataka nikufanyie nini Bwana? Mimi sina mtu. Sina mtu wa kunipeleka shule. Baba yangu hakunipeleka shule. Shangazi yangu mwenyewe alilea miezi mitatu akaniacha. Nikaingia nikawa naishi chini ya daraja. Miaka 38. Yaani wewe una godoro. Ndio maana hata Yesu alipomponya akasema jitwike godoro lako. Maana aliona hilo godoro ameshalizoea mno. Mno huyo alimwambia nenda zako, imani yako imekuponya. Huyu akaambiwa ondoka na godoro lako, jitwike na godoro lako, ende nalo huko huko. Kwa sababu ameshalizoea mno. Miaka 38 na kali ilikuwa nimeshakuwa magodoro na sinyaga haya mengine ya TFM. Amekaa pale miaka 38. Mimi nikawaambia watu, mimi mwaka wa 5 nitashika Sogeza mguu mmoja. Mwaka wa 6 nitasogeza mguu wa pili. Na mgongo utaingia nusu hapo. Na mbavu zote. Yani naumwa ndio, lakini yani niko hapo hapo mwisho. Mwaka wa 11 kabisa. Yani mwaka ano afika hata wa 10, mwaka wa 9. Yani kamwili katakuwa kamebaki kameninginia tusije kadondoka nikisinzia. Akitokea malaika hivi, malaika tayari. Sasa unakaa miaka 38 umeketi kando ya njia. 38 solid years seated on the roadside. Yani miaka. Alafu mchungaji Emma, mbona tafasiri mimi kama baba bwana? Tafasiria bwana, gazeti la kimataifa hili. Nataka ni mwage mwage lugha ya Malkia hapa mara moja moja. Mwage mwage baba, hebu Mungu akubariki baba, hebu Mungu akubariki kabisa. Hebu chukua hii hapa. Na mama Asagwile na yeye Mungu akubariki. Umeigiza vizuri. So ndio tutaonana, nitakuinua kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu raha sio raha. Kwa Yesu raha sio raha. Sasa ni miaka 38. Huendi kwa daktari, huendi popote, wewe umelala hapo kwenye birika na godoro lako kulaumu watu tu. Watu namna hiyo wanalawama ndugu yangu. Mhubiri wa Kenya mmoja akasema mtu ya kisirani. Mtu ya kisirani, kuna watu ya kisirani. Acha wale watu. Wale watu tumewaacha wale ambao na Asagwile tuko pamoja. Acha wale watu wanaonyamazisha watu, wanaoua karama za watu. Watu. Kuna mtu ya kisirani alikuwa anamuelezea Lutu. Lutu alifanyika mwiba. Alifanyika mwiba, mwiba, mwiba kwa Ibrahimu maisha yote. Mtu ya kisirani. Mtu ya kisirani ndio tukapita si andiko hapo. Kipo chimba kisima cha. Yaani mtu ya kisirani, kuna watu wengine yani kabisa. Sasa mtu yenye huyu mgonjwa wewe alikuwa na kisirani. Miaka 38, huendi hospitali, huendi popote, ni kulaumu watu tu. Ni kulaumu watu tu muda wote. Kwa inawezekana hata wewe unalaumu watu ni kwa sababu umekaa, umeketi kando ya njia. Yesu yuko hapa leo hii. Kabisa. Ili andiko sijalipata kwa bahati mbaya. Nimelipata ndani ya ibada. Ndani ya ibada humu nikalipata, nikasema watu hawa hapana, imetosha. Utakaje kando ya njia muda wote? Atake hapana. Hapana, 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 hapana. Lazima leo tuondoke, tunaenda kuangusha maombi hapa. Maombi ya kuondoka kando ya njia. Tumeketi kando ya njia muda mrefu. Hatutaki tufikishe miaka hata 20, hapana. Ni leo leo. Sema leo hii. Leo hii ninaondoka kando ya njia. Leo hii kama sio ninaanza kuondoka hivyo. Hebu mwangalie jirani yako, asema ndio natoka hivyo mwenzi. Ndio natoka hivyo. Sasa kwa maombi ya leo natoka mwenzio. Nipige picha. Sitakuwa hivi. Tusimame. Tusimame. Naomba praise mje huku, Mwalimu Ana, imba ule wimbo wetu hapa. Pandeni huku juu kabisa. Pandeni huku juu kabisa. Pandeni juu kabisa praise. Tunaenda kumwambia Mungu anapozuru wengine. Sisi tulio kando ya njia, na mimi bado niko na ndio nataka kuondoka kando ya njia hivi. Naondoka kando ya njia na mimi leo. Imetosha. Imetosha, watu wanakuja wananipata hapa. Imetosha kaa kando ya njia. Tunataka tuingie kwenye main road.
Ni maombi unapozuru wengine, usinipite Mwokozi.
Yes, hallelujah. Hallelujah, God of glory. When you visit others, visit me too. Yes.
Haya ni maombi yangu unapoponya wengine, usinipite Mwokozi.
Hallelujah, Bwana wa majeshi. Yes, Bwana.
Kukaa kando ya njia, nimechoka kukaa kando ya njia.
Maombi yangu unapoinua wengine, usinipite Mwokozi.
Kila mtu anaona mimi siwezi, kila mtu anasema mimi siwezi, kila mtu anasema mimi sifai. No, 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 no. Hapana.
Haya ni maombi yangu unapoinua wengine, usinipite Mwokozi.
Leo hii nalivua vazi la umaskini, ninalivua vazi la magonjwa, nalivua vazi la magonjwa. Yes, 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 yes.
Haya ni maombi yangu unapoinua wengine, usinipite Mwokozi.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu. Yeah. Oh yes, oh yes, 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 yes.
Haya ni maombi yangu unapoinua wengine, usinipite Mwokozi. Haya ni maombi yangu,
Yes. Wengine Baba, usinipite Mwokozi.
usinipite. Haya ni maombi yangu, unapozuru wengine, usinipite nami. Haya ni maombi yangu, unapozuru wengine, usinipite na mimi Yesu, Yesu. Haya ni maombi yangu, unapoponya wengine, usinipite na mimi Yesu. Haya ni maombi yangu, unapozuru wengine, usinipite na mimi. Yeah. Haya ni maombi yangu, unapogusa wengine, usinipite na mimi. Haya ni maombi yangu, unapogusa wengine, Yesu usinipite, usinipite. Haya ni maombi yangu, unapozuru wengine, usinipite na mimi. Yeah. Haya ni maombi yangu, unapozuru wengine, usinipite na mimi. Yesu, haya ni maombi yangu, unapoponya wengine, Yesu, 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 Yesu. Haya ni maombi yangu, unapoinua wengine, usinipite. E Baba, haya ni maombi yangu, unapoinua wengine, Yesu usinipite, Yesu usinipite, Yesu usinipite. Haya ni maombi yangu, unapogusa wengine, usinipite nami. Yesu usinipite, Yesu usinipite, Yesu usinipite. Unapogusa wengine, unapoinua wengine, unapobariki wengine, unapotetea wengine, usinipite, usinipite, usinipite. Ni maombi yangu, ni kilio changu asubuhi ya leo, usinipite, usinipite. Unapobadilisha historia ya wengine, unapobadilisha
Usinipite unapogusa wengi, nami niguse. Usinipite Bwana,